Kwa sababu ya nafasi hii mumenipatia ya kuongoza taifa letu tunayoipenda sote, mimi nitashirikiana na viongozi wenu wote, wale wote waliochaguliwa kutoka MCAs, wabunge wenu, maseneta wenu, magavana wenu, sote tutaungana na mimi nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya taifa letu, miradi ya kubadilisha Kakamega, na vile tutahamasisha wananchi wote tuweze kupeleka nchi yetu ya Kenya mbele. Kwa hivyo, I want to give you that assurance. Mbali na vyama, mbali na siasa, sote tutaungana. Na nimeambia hawa viongozi ya kwamba mimi niko tayari, kwa sababu ya muhimu ni vile tutashughulikia mambo yetu ya maendeleo ambayo kwa maoni yangu imechelewa. We needed to have done more than we have. We needed to be where we are not. And that is why it is important for all of us to put our differences aside, politics aside, work together for the nation that we all love, the nation of Kenya. So mimi nataka niwahakikishie kazi hiyo tutafanya pamoja. All leaders in Kenya, irrespective of our political affiliation, sisi wote tukubali ya kwamba tuko na changamoto kama taifa ya vijana wengi wenye wamemaliza shule lakini hawana ajira. We have a challenge of unemployment in Kenya. And that is why we have millions of young people. And we must be deliberate this time round to make sure that we have programs, we have plans that will create job opportunities for the young people of Kenya, for them to work, for them to get an income, and for them to make a meaningful contribution to the development of our country, to the economy of Kenya, and to the progress of our citizens. Na ndio sababu I am very intentional. Mimi nashukuru hata jana former Prime Minister amesema yeye anaamini affordable housing. Sasa story si imeishia hapo? Sasa bado tunabishana nini tena? Amesema hiyo affordable housing ni kitu ya maana sana. And that is what I have been saying. Sasa hii maandamano yote ilikuwa ya nini? Kama affordable housing is a very important thing. Kwa sababu hii affordable housing, nchi nyingi zimefanya hii mpango. Kwa sababu kwa affordable housing tunapata nafasi ya kupanga ajira ya vijana wetu, kupanua uchumi wa Kenya, kupunguza ardhi ambayo inatumika kiholela ili tuweze kutumia kwa kuzalisha chakula, na vile vile tuondoe watu wanaoishi katika vitongoji duni. So we have 5 solid reasons why affordable housing is the right thing to do. Nimepata habari leo asubuhi kwamba tumempoteza rais wa nchi ya Namibia. Na mimi nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote kwa dakika moja tusimame kwa heshima ya Rais Geingob, President wa Namibia ambaye alifariki leo asubuhi. Asante sana, na nitauliza wale wote wanaohusika, tukishapata habari kamili tutafanya vile kwa heshima tutaweka bendera yetu nusu mlingoti kwa sababu ya kumuenzi rafiki yetu, kiongozi katika bara letu la Afrika, rais wa kule Namibia. Mwaka mmoja na nusu iliyopita tulikuwa na matatizo makubwa ya CBC. Tulikuwa tunaenda mkutano, Wazazi wanatuambia hii CBC inatusumbua. Mimi nikawaambia ya kwamba tutasuluhisha hiyo mambo ya CBC. Mimi I want to assure you ya kwamba we have now sorted out comprehensively the challenges that were in CBC. Tumekubaliana na stakeholders wote vile masomo ya watoto wetu itasonga mbele kwa utaratibu, bila matatizo, njia inayoeleweka na njia ambayo itahakikisha kwamba watoto wetu wanasoma masomo ambayo itawasaidia katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Vile vile tulikubaliana ya kwamba tunataka kila mtoto akienda shuleni apate, kuna masomo, kuna walimu. Ndio sababu mwaka uliopita, for the first time in the history of Kenya, we hired the largest number of teachers. Tuliajiri walimu 56,000 mwaka uliopita. Na mimi nataka wabunge walio hapa wajue mimi napendekeza tena, napeleka budget tena mwezi wa 6, kwa sababu nataka tuajiri walimu wengine 20,000 ndio tuondoe pengo ya ukosefu wa walimu katika mashule yetu, na kila mtoto wa Kenya, hasa watoto wanaosomea zile mashule iko vijijini, mahali walimu ni wachache, kwa sababu walimu wengi wanataka kukaa pale mahali kuna services, mahali kuna town, kuna maji, stima, nini, na kule msituni walimu wengi hawataki kwenda. We want to hire teachers in every school, however remote, so that all our children get an opportunity to learn.